Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, wapenzi watazamaji, wapenzi wafuatiliaji wa darasa zangu, wanafunzi wangu na walimu wangu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Once again, namshukuru Allah kujalia uzima, uhai wake na afya yake, kutupa pumzi zake bure bila kulipia. Tunamshukuru Allah kwa hilo, alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, nisipoteze muda sana, niendeleze darasa zangu za asrari mbalimbali za nusra na za kuzima hatari hatari, maana nimepiga mfululizo darasa za kuzima hatari. Nimetoa darasa jinsi ya kupita katika mtego wa maadui ambao wamekutega njiani, vibaka, majambazi, wezi, mtu ambaye amepanga kukuvizia kupita sehemu fulani ya kudhuru. Hata kitokea hapa kuna mnyama amekaa pale, unajua ukipita pale chui anakurukia. Ama kuna simba pale bana, ukipita simba anakutokea. Namna lazima upite hapo. Hata kwa mnyama pia inafanya kazi, adui inafanya kazi pia, kuna inafanya kazi pia. Sasa hii nimetoa huko nyuma, nikatoa nyingine tena jinsi ya kumfunga adui anayekutishia maisha. Kwamba utaona nitakushughuli nini, labda usitoke leo, wetulia wewe, labda usiingie katika anga zangu na nini, usije kazini wewe, kazi ukija sokoni usije kwenye biashara zako, utaona ukifungua tu ni kadha kadha. Yani anakusema maisha kasi kwamba watu bwana, huyu jamaa kupania si hama. Yani hama. Sasa kweli uhame nyumbani kwako, uhame mitaa uliyozoea, uhame, uache kufunga biashara zako, usiende kazini kwako kwa sababu kuna mtu akutishia maisha. Uishi uende sokoni, ushinde ndani mjifungia. Eti mtu akutishia maisha. Ah bwana, hebu kafuatia darasa hilo la kumfunga adui anakutishia maisha. Uone jinsi gani kufanya, jinsi gani kumshughulikia, na Mwenyezi Mungu akamfunga na akafanya lolote lile. Na akakusaka mji mzima asikuone. Wakati wewe unatembea unapita, lakini yeye anakusaka hakuoni. Yaani huyo Mwenyezi Mungu anatisha sana kama mambo hayo. Unaona unapita mbona amekuona kutazama, kumbe akili haipo. Hata akikuona lakini hawezi kufanya hata kunyanyua mkono. Allah ashamaliza kazi yake bana. Huyo Mwenyezi Mungu bana, mwenye majeshi yasionekana. Walillahi junudi samawati wal ardhi. Mwenyezi Mungu ana majeshi mbinguni na ardhini. Ambao hayaonekani na mengine yanaonekana. Kwa mfano kama akiamua kuamrisha sisimizi, akaamrisha mchwa, akaamrisha nge. Kama juzi tumesikia huko nchi fulani fulani huko kunguni, wamepita nchi fulani wakaenda nchi fulani. Tumesikia na kwetu hapa kuna chuo kunguni. Wakiamua Mungu amrisha kunguni ndani ya nyumba yako, kunguni nyumba utakimbia. Sasa hayo ni majeshi ambayo yanaonekana hayo. Kunguni tu wacharuke na nyumba yako, pakaliki kila kona unang'atwa wewe, unang'atwa kila sehemu, kuna kula hapana kula kulala. Nyumba utakimbia, utafunga nyumba. Hayo ni baadhi tu ya majeshi ya Mwenyezi Mungu ambayo yanaonekana, madogo tu hayo. Kuna yale sasa yasionekana, ndio hayo tu yenyewe sasa hayo ndio tufanyeje? Hayo tuyaache kama yalivyo. Yako mengi tu kwa Mwenyezi Mungu anajua katika siri yake mwenyewe. Sasa hapa jinsi gani kuelekeza mwelekeo Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atateremsha majeshi yasiyoonekana. Itafanya kazi. Atakuzima ule wadudu ukabili. Sasa leo darasa la leo utatoa darasa la leo naelezea kuhusu kuzima hatari yoyote ya mnyama. Mnyama hapa, mnyama mkali, awe simba. Sasa hii wale wanakwenda porini huko, ndugu zangu porini, awe simba, awe chui, awe mbwa, hata mjini mbwa mkali, anakuja mbwa amecharuka, vurugu, anataka kung'ate. Sasa kuzima shari ile yule mnyama mkali yule ameshacharuka hapo na anavimba, anakuja anafunga breki, anauka anarudi, anatafuta tena kuvamia. Kuzima shari ya mtu papo kwa papo, panic, shikiki, atakaje mpigane, watu wanamzuia bana bana bana, acha bana, tulia tulia bana bana bana. Sasa wewe tulia, tupika pembeni, piga zako vitu hivi mwenyewe ananywea tule. Mungu atamshusha chini ile. Unaona? Mtu ameshafika tu amepanic, Mtu ashikike shari ile shari imesharuka ndani, shari imecharuka. Shari imesimama hivi wima, mmeo shapaniki vibaya hapa leo, leo nakwenda kula kichapo leo. Piga vitu hivi kimweka inama kika kimya, piga vitu hivi. Tuna atashuka. Sawa tu. Basi tunahuyu anaondoka. Mkeo kasimama varangati vurugu sikubali ndoka charuka. Wewe mtizame, weka kimya, piga vitu hivi. Tuna tusha tena shari itashuka, shuka atatulia mwenyewe atatulia. Kwa hiyo inazima shari za vitu vingi tu, wanyama wakali na hata binadamu, kama ambavyo nimeeleza katika mifano kama hapo nilivyoeleza. Shari ambayo imeamka, imesimama hapo, imeamka sasa unaizima papo kwa papo, piga vitu hivi. Hizi katika asrari, siri la asrari, hazina za wazee wetu ambazo walikuwa nazo wazee wetu, wakaonekana wazee wetu wachawi, wazee wetu wacha Mungu. Kuna wale wachawi, kuna wale wakaenda wengine wakawaita wacha Mungu. Mzee fulani hatari, wazee walikuwa wanaogopa hizo hizo. Mzee fulani we. Mzee fulani hatari bwana. La la la, akisoma Qul Huwallahu, utoki. Yupo shehe mmoja pale namsema kwa wema, mabata wake walikuwa wanaogopwa. Hapa tu hapa Urambo Tabora, watu wa Urambo mashahidi wa miaka hiyo 80 kurudi nyuma. 90 80 90 kurudi nyuma huko. Miaka 90 80 huko. Yule shehe bana, bata wake alikuwa hawaguswi. Bata yule shehe akija, bata shefani, mama mwacheni, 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 msimguse, mwacheni. Mwacheni ale anachotaka, kimaliza ataondoka, mwacheni, msimguse. La. Huyo bata wa shehe, we hatari. Kwa nini? Ilikuwa mtu akipiga bata wake kwa dhuluma, akampiga bata wake. Bata ilikuwa na galagala pale, ilikuwa kwa na galagala, na wewe ulompiga una galagala. Unafurukuta yala yala yala. Sasa omba Mungu bata yule asife. Bata akifa maana yake ndo nini? Bata kigalagala, naona galagala hoi. Bata akipata nguvu akainuka akimbia, naona unainuka. Utampiga wewe bata yake singine? Huwezi kumpiga bata yake tena, huwezi. Sasa bata wake walikuwa wanachunga wenyewe na walikuwa hawaibiwi wala hawapigi, watu wanawaogopa. Sasa vitu hivi shehe, hivi vitu vipo. Vitu vipo. Mtu anaiba vitu, anaiba vitu anarudisha mwenyewe. Ni asrari tu ukizijulia, wala ufanye kazi kubwa wala hata uchoki, yani kitu kazi ndogo tu Mungu anakujibu, mashallah. Anakujibu biidhnihi katika siri ya kun fayakun, na mambo unaona yanakwenda vizuri kwa idhini ya Subhanahu wa Ta'ala. Nenda kwenye darasa. Mbele yenu hapo ni Ayatul Kursiyo, kuzima shari ya mnyama mkali, shari ya kiumbe kwa kutumia Ayatul Kursiyo. Mtu aliyepaniki, mcharuka, anataka ugomvi, mgombane, mmevurugana ndani mzako, shari imepanda, anataka talaka yake aondoke, akubali vurugu tupu, yani analia vurugu na nataka kumsukumana mwenzako, mume wako amesharuka varangati ndizo anataka, yani akushike kipigo tu, yani akupiga tu, ameshavurugwa. Yani unaona hapa leo, hapa leo, hapa leo. Lazima nitakichapa kitatembea. Ukiona mazo, weka kimya, piga hii. Mtu amecharuka, amepanic, yani unawapa huyu ni hapa ni ugomvi mzito, yani ameshavurugwa, ashavurugwa. Piga hii vitu. Mbwa mkali na beka anakaja kung'ata hivi varangati, mpiga hiyo, piga hiyo. Mbwa kimya. Lazima tulizwe. Hapa na Bahamadi simba chui huyu hapa. Simba na nguruma anachukua time nyingi ya kurukie. Piga hii. Yaani katika hatari yote ya papo kwa papo ya ghafla papo kwa papo ambayo imeshaibuka sasa hapa huna nini, nifanye nini ghafla hii, tayari ndo hatari ndio hii mbele yangu sasa ghafla hii hapa. Wewe piga hii. Sasa tusikilizane jinsi gani ya kufanya hii Ayatul Kursi, unasoma somaje, unafanya fanya nini, tusikilizane. Kwa hiyo wewe cha kufanya utasoma Ayatul Kursi kama inavyoonekana hapo. Ayatul Kursi inajulikana ni aya ndefu katika aya ndefu ipo katika surati Bakara. Surati Bakara ni sura ya pili kwa mujibu wa mpangilio wa Qur'ani, aya nambari 255. 255. Surati Bakara hiyo. Utasoma Ayatul Kursi kama ilivyo hapo. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
La ta'khudhuhu sinatun wala naumun lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Unarudia mara tatu hapo, wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Kwa utaisoma kursi hiyo mara kwanza, mara pili, unaona, mara tatu. Ukifika pale man dha alladhi yashfa'u, katikati ya aini mbili zile, man dha alladhi yashfa'u indahu, man dha alladhi yashfa'u, sema ya Rabbi, mtenze nguvu kiumbe huyu, shusha shari yake, awe chini kuliko aliyokuwa chini. Ewe Mwenyezi Mungu, mtenze nguvu kiumbe huyu, ishushe shari yake na awe chini kuliko aliyokuwa chini. Afu maliza indahu illa biidhnihi, endelea mpaka mwisho. Yani man dha alladhi yashfa'u, sema na Mwenyezi Mungu mtenze nguvu kiumbe huyu, ishushe shari yake, awe chini kuliko aliyokuwa chini. Afu maliza indahu illa biidhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, mpaka mwisho pale, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Paudia hapo mara tatu. Soma mara ya kwanza, soma mara pili, mara tatu, taratibu nilioelekeza hapo. Sasa ushafika saa ya tatu, na rudia ile neno hili wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Rudia ile neno, rudia ile neno tu, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim, wa huwa al-'aliyyul 'azim. Labda mara saba hivi, rudia mara saba. Baada ya hapo sasa unasoma hii hapa. Na kila kusoma tukusoma na moja, unasoma na dua yake hii hapa chini hii mara moja. Soma tukusoma mara moja, ifika pale chini unarudia neno la yaudu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim mara tatu. Alafu unasoma dua hii mara moja. Unasoma kursi, fika pale baina ya aini mbili, man dha alladhi yashfa'u, unatia nia kuelekeza, unamaliza indahu illa biidhni mpaka mwisho wa aya, kisha unasoma dua hii mara moja. Hivyo hivyo unapiga, unasoma mara moja, unasoma na dua mara moja. Baina ya aini mbili zile pale unatia nia, unapita mpaka mwisho, unasoma dua mara moja. Fanya hivyo, utaona ile shari yule mtu kiumbe ama yule kiumbe shari inashuka, inapoa, na Mungu anateza nguvu na shari yake itakwisha, na atakuwa kawaida, atatulia. Atatulia ama ataondoka, ama vyote vitavyokuwa vyote vile. Dua yenyewe ya chini kama unavyoona hapo chini inasema ifuatavyo: azamta alaika biazimati llahi jalla jalaluhu wa azimati Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallim wa azimati Sulaiman bin Daudi alayhi salam wa azimati Ali bin Abi Talib alayhi salam wal a'immati min ba'dihi illa tanhaita an tariqana wala tuudhina. Hii kama inaonekana vizuri kidogo hii. Angalia hapo imekaa vizuri kidogo hapo. Hii hapa hii imekaa vizuri kidogo. Sawa eh? Yaani unasoma tukusiu Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u, ya Mwenyezi Mungu mteze nguvu, yashusha shari yake awe chini kuliko kwa chini. Indahu illa biidhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Azamta 'alayka bi'azimati llah jalla jalaluhu wa azimati Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa azimati Sulaiman bin Daud alayhi assalam wa azimati Ali bin Abi Talib alayhi salam wal a'imma min ba'dihi illa tanhaita an tariqana wala tu'dhina. Na hivyo Unapiga kule juu, unamalizia hapo. Hivyo rudia rudia mpaka mwisho siku ile shari Allah aweze kuizima, na inshallah haitachukua uzo soma mara ngapi, chukua ile shari itazimika, itatulia. Itazimika ama itatulia. Amina rabbil amina. Na mwingine akabisha ugomvi na nyumba, ugomvi azimiki. Mbona kati vurugu, unaona? Ana mwili asikii. Wala mamu asikii. Bana wewe utapigwa, utaumizwa, anapigwa na chini ni uwe tu. Nini? Sasa wewe piga hizi. Soma kuna mwaniko, soma hizo, kuna mamua, kuna soma hizi. Basi inshallah Allah atakujibu, utashangaa ile bana atasikiliza na atakubali kwa cha ugomvi. Yaani inazima shari za viumbe papo kwa papo. Ni dua kubwa sana, ni katika hazina kubwa sana, katika asrari kubwa sana, mwapeni hiyo. Basi mfanyie kazi inshallah, Allah atawajibu, atawajibu na Allah akubalie maombi yenu na aondoshe shari zenu na ajalie kheri kila siku. Usahau subscribe. Naitwa Maalim Madi. Kwa lolote tuwasiliane kama ambavyo tumekuwa tukiwasiliana. Mlioko ndani ya nchi, mlioko nje ya nchi, nawashukuru sana kwa kuwasiliana nami. Nikumbushe tu namba yangu. Nikumbushe namba yangu kwa wageni ni kama ifuatavyo, japo kwenye video hapo ipo lakini nitaja upya. Naanza na alama ya kujumlisha, yani jumlisha ma plus 255, yani jumlisha 255 744 360 575. Jumlisha yani plus 255 744 360 575. Jumlisha 255 744 360 575. Hiyo ni faida Jumapili jioni. Allah afanye pesi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, wa ila liqai.